Starehe mikononi mwake, raha kweli, raha kwa Yesu, raha kwa Yesu, raha kweli, raha kwa Yesu, starehe mikononi mwake, raha kweli, raha kwa Yesu, raha kwa Yesu, raha kwa Yesu, starehe mikononi mwake.
Bwana awabariki tena, pia aibariki kwaya yetu. Hakika Mungu awabariki sana kwaya. Tumefika wakati mzuri wa kusikia neno la Bwana, lakini katikati yetu tuko na wageni, tuko na mke dada yetu, mke wa mchungaji wa kanisa la Goma yuko katikati yetu pamoja na binti wake. Nitamtaka tu kusalimia kanisa kwa kupungia mkono. Kupunga maana kupepea mkono. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kanisa, mfurahi kupokea wageni? Bila shaka. Bwana awabariki tena. Mahubiri itakuwa ni katika lugha mbili, lugha ya Kiingereza na tafsiri ya Kiswahili. Natumai wote humu ndani tunasikia Kiswahili au lugha moja kati ya hizi mbili, Kiingereza ama Kiswahili, si ndio? Basi karibuni sana, tumkaribishe mtumishi wa Bwana ndugu Baseme, ndiye ataendelea kutupakulia neno. Karibu mtumishi.
Hallelujah. God bless everyone.
Mungu ambariki kila mmoja wetu.
And we thank the Lord for giving us the opportunity to be here this morning again.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutupatia nafasi hii ya kukusanyika tena asubuhi ya leo.
And we are very thankful for the sisters who have traveled from DRC to be with us this morning.
Pia tunashukuru Mungu wetu kwa kuwalinda dada zetu wote wawili ambao wamesafiri kutoka kule Kongo na wakusanyika pamoja nasi asubuhi ya leo.
It is always a great pleasure to see sisters and brothers coming from afar and coming to assemble with us.
Inakuwa jambo la kupendeza na inafurahisha sana, inatutia moyo kuona wandugu na wadada wanakusanyika nasi kutoka sehemu za mbali, wanasafiri umbali mrefu kuja kukusanyika pamoja nasi.
It is also a way of telling the new brothers and sisters that we have brothers and sisters everywhere.
Hakika inakuwa pia jambo la furaha sana, inatia moyo kuona tuna wandugu na wadada kutoka kila mahali duniani.
No, it is a way of telling the new brothers and sisters.
Ni njia kuambia wandugu na wadada wapya, waumini wapya, ya kwamba tuko na wandugu na wadada kutoka sehemu za mbali kote duniani.
Amen.
Amen.
God has daughters and sons in every nation.
Hakika Mungu yuko na watoto wana kiume na wa kike katika kila kona ya dunia.
So if you are a new person here,
Kama wewe ni mpya hapa, ndio kwanza umeamini,
if you are a new believer, You are a new believer,
Kama wewe ni mwamini mpya ndio kwanza umeamini
you have just been baptized a few little time ago,
kwamba umebatizwa tu hivi karibuni, si muda mrefu,
or maybe you are just coming here for the first time,
ama pengine ndio mara yako ya kwanza unakusanyika pamoja nasi
and you see that we are only a few people,
na unatukuta kwamba sisi ni kakundi kadogo humu.
you should know that there are thousands of brothers and sisters in many other locations.
Kama ndio mara yako ya kwanza unakusanyika na sisi na unatukuta tuko wachache sana humu, lazima ujue ya kwamba kuna maelfu na maelfu ya wapendwa ndugu na dada ambao wako kama sisi na ambao wako kote duniani.
Amen.
Amen.
God bless everyone.
Mungu ambariki kila mmoja wetu.
This morning, we are going to continue reading in the book of Malachi,
Asubuhi hii tutaendelea kusoma kitabu kile kile ambacho tulikuwa tukisoma, kitabu cha Malaki,
but we will also read a scripture in the book of Luke.
lakini vile vile tutasoma andiko moja kutoka kitabu cha Mtakatifu Luka.
But before I forget,
Kabla sijasahau,
I would like to tell the church
ningependa kuliambia kanisa
that there is a word that I would like everyone to read at home.
kwamba kuna andiko, kuna neno ambalo kila mmoja wetu ningependa atakaporudi nyumbani aende kulisoma,
Because when we speak about the book of Malachi,
sababu tunapozungumzia kitabu hicho cha Malaki
verses 5 and 6,
mstari ule wa 5, Malaki sura 4 mstari wa 5 na ule wa 6,
we have spoken about this for some time now.
tulizungumzia hili jambo kwa muda mchache,
And I think probably also on Sunday we were going to read the same passage.
na natumai kwamba siku ya Jumapili ijayo bila shaka tutasoma tena sehemu ile ile,
But I would like to, before Sunday,
lakini ningependa kabla ya ile siku ya Jumapili ijayo
that everyone makes an effort
kila mmoja ajitahidi afanye juhudi fulani
to read 1 Kings chapter 17,
aende asome Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17
chapter 18,
na sura 18
and chapter 19.
na sura ya 19 Wafalme wa Kwanza.
Those three chapters.
Hizo hayo maandiko matatu, Wafalme wa Kwanza sura 17, sura 18 na sura 19.
It is a long reading.
Ni usomi mrefu.
That is why I'm asking you to read that at home.
Hii ndio sababu nimewataka muende kusoma hayo maandiko kule nyumbani.
It is that those three chapters,
Hayo maandiko ambayo nimewatajia hapo, Wafalme wa Kwanza 17, 18, 19,
they will give you a good overview of who Prophet Elijah was.
itakupatia, ukishasoma hayo maandiko matatu yote, itakupatia picha halisi kujua huyu nabii Eliya alikuwa nani.
Because in Malachi chapter 4,
Kwa sababu katika Malaki sura ya 4
verses 5 and 6,
ile mistari ya 5 na ya 6,
this passage is talking about Elijah the prophet.
maandiko haya yanazungumzia kuhusu Eliya, nabii Eliya.
And we know that the first time we hear or we read about Elijah in the Bible is in 1 Kings chapter 17.
Na tunakumbuka tuliposoma Wafalme wa Kwanza 17 tulizungumzia habari za huyu Eliya, nabii Eliya.
No, I'm saying the first time we read about Elijah is
Mara ya kwanza sisi kusoma kuhusu Eliya, huyu nabii Eliya,
Elijah is mentioned the first time
yaani kwamba Eliya, jina la huyu Eliya, huyu nabii Eliya, jina lake linaandikwa mara ya kwanza
in the book of 1 Kings chapter 17.
ndani ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 17.
Amen.
Hapo ndio jina lake linatajwa.
So we will do that before Sunday.
Hiyo tutaifanya kabla ya siku ya Jumapili kufika.
So let's read now in the book of Malachi chapter 4,
Na sasa tusome kitabu cha Malaki sura ya 4
verse 5 and 6.
mstari wa 5 na ule wa 6.
Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. And he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to the fathers, lest I come and strike the earth with a curse.
Angalieni, nitawatumia Eliya nabii kabla ya siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya haijafika, naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Now let's go to the book of Luke chapter 4.
Tusome sasa Injili ya Luka sura ya 4.
And I would just ask everyone to stand up for a short moment.
Kisha nitaomba kila mmoja wetu kusimama kwa dakika chache.
I will read only maybe 4 verses here.
Wakati nasoma baadhi ya maandiko hapa.
We can read from verse 16.
Luka sura ya 4 mstari wa 16.
Luke 14, verse 16.
Luka sura 14 mstari wa 16.
Luke 4. Luke 4.
Luka 4, samahani. Luka 4 mstari wa 16.
So he came to Nazareth, where he had been brought up. And as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read. And he was handed the book of the prophet Isaiah. And when he had opened the book, he found the place where it was written, "The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recover of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord."
Luka 4 kuanzia mstari wa 16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa kitabu cha nabii Isaya. Akakifungua kitabu, akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Verse 20. Then he closed the book and gave it back to the attendant and sat down. And the eyes of all who were in the synagogue were fixed on him. And he began to say to them, "Today this scripture is fulfilled in your hearing."
Amen. Akakifunga kitabu, mstari wa 20, akakifunga kitabu akamrudishia mtumishi akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
we thank you Because of this time you have given us again.
Twakushukuru kwa ajili ya muda huu umetupatia kwa mara nyingine tena.
We believe that it is by your grace that we have been able to assemble here.
Twaamini Mungu ya kwamba ni kwa neema yako tumewezeshwa kukusanyika hapa,
And we believe that you have something to teach us,
nasi tuamini ya kuwa wewe Mungu una jambo la kutufundisha,
because we know that we are your disciples,
sababu twajua wazi ya kwamba sisi ni wanafunzi wako
and it is very important for us to learn from you.
na ni ya muhimu sana kwetu sisi kufundishiwa na wewe.
We know that the understanding of the mysteries of heaven were given to those that you have selected.
Twajua wazi ya kwamba kuelewa zile siri za mbinguni unapewa tu kwa wale ambao wewe Mungu umewachagua.
And we believe, O Lord, that in our time we are those disciples.
Nasi e Bwana, tuamini ya kwamba katika kizazi chetu hiki sisi ndio hao wanafunzi wako.
You have given us the understanding of your will and your promise in our time.
Umetupatia sisi kuelewa mapenzi yako na ahadi zako za wakati wetu.
Bless everybody that has come to this place.
Mbariki kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa.
Let nobody leave this place as an ignorant.
Usimwache hata mmoja, mtu yeyote ambaye amekusanyika hapa aondoke akiwa bado mjinga bila kuelewa.
Give intelligence and understanding to everybody,
Mpatie akili na uelewa wa kweli kwa kila mmoja wetu,
because you are the perfect teacher.
sababu wewe u mwalimu mkamilifu.
So give us true attention to your word.
Hivi tupe makini kwa neno lako.
Let every evil spirit be out of this place.
Acha kila pepo chafu ambayo imeingia mahali hapa iondoke mbali na eneo hili.
The spirit of debate,
Roho za kuleta ubishi,
the spirit of amnesia,
roho za kuleta usingizi wa kiroho,
let those spirits be away from here.
hizo pepo, hizo roho zote ziondoke mahali hapa.
And you, Lord Jesus Christ, take control of every single space in this building.
Wewe peke yako e Yesu uongoze na kusimamia kila eneo hili mahali hapa.
Be the king among us.
Kuwa mfalme katikati yetu,
Be the teacher among us.
kuwa mwalimu katikati yetu,
Be the healer of all the sick among us,
kuwa mponyaji wa magonjwa yote katikati yetu,
so that your name be glorified.
ili kwamba jina lako litukuzwe.
We want to know you perfectly.
Tunataka kukujua wewe kwa ukamilifu.
This is a promise to every one of us.
Hii ni ahadi kwa kila mmoja wetu,
Not because of our merit,
si kwa sababu ya kustahili kwetu, lakini kwa neema yako.
but because of your grace. We pray in the name of Jesus Christ.
Naomba kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Amen. Let's be seated.
Atukae wote.
I have read the book of Luke, chapter 4.
Nimesoma kitabu cha Luka sura ya 4
And I would like to show an association between the passage we have just read
na nataka kuonesha ule ushirikiano, yale maandishi ambayo tumetoka kusoma vile yanashikamana na Malaki sura ya 4.
and Malachi chapter 4. And I would like the title of our teaching this morning be
Na nataka kichwa cha mahubiri yetu ya asubuhi ya leo ikiwa ni
a lesson for the reading of a prophetic word.
fundisho kutoka kusoma kwa neno la unabii.
It's a lesson for good reading of the prophetic word.
Ni funzo linalotokana na kule kusoma vizuri kwa neno la kinabii.
What I mean is that the Lord is teaching us how to read the prophetic word.
Aha, yani inamaanisha kwamba Mungu anataka kutufundisha namna gani unaweza kusoma vizuri neno la unabii.
So it is a lesson on how to read Prophetic word.
Yaani ni fundisho namna gani unaweza kusoma vizuri neno la unabii.
That is what we would like to understand this morning.
Ile ndio nataka tuelewe hii asubuhi.
And in the book of Luke,
Na katika kitabu cha Luka sura ya 4
chapter 4, we read that Jesus, as it was his habit,
tumesoma ya kwamba ilikuwa ni desturi kwa Yesu Kristo
for him to go to the synagogue every Saturday.
kwake kwenda pale sinagogi kila siku ya Jumamosi.
And on that specific day,
Na katika siku hii ya Jumamosi hii ambayo ni maalum,
as he had gone to the synagogue,
kama vile anavyozoea kuenda kule sinagogi,
the Bible says that he was handed over the book of Isaiah.
Biblia inasema kwamba alishika kitabu mikononi mwake, kitabu cha Isaya.
He was handed over the book.
Alipewa kitabu,
The priests gave him the book.
yaani kuhani wa ile sinagogi alimpa kitabu,
The book of Isaiah.
kitabu cha Isaya,
That is what it says on verse 17.
kama vile inasomwa pale kwa mstari wa 17.
He was handed the book of the prophet Isaiah.
Okay, akapewa kitabu cha nabii Isaya,
And he opened the book.
akafungua hicho kitabu.
If you go to the book of Isaiah,
Kama unaenda kwa kitabu cha Isaya pale unasoma,
you will see that the book of Isaiah has 66 chapters.
utaona ya kwamba hiki kitabu cha Isaya kenyewe kina mashairi 66.
66 chapters.
Vitabu ama mashairi 66.
The Bible says he was handed over that book of Isaiah, which has 66 chapters.
Biblia inasema alipewa kitabu hiki cha nabii Isaya ambacho kina sura 66.
And verse 17 says,
Sasa kwenye mstari wa 17 inasema
and when he had opened the book, he found the place where it was written.
kwamba akafungua hicho kitabu akapata mahali palipoandikwa hivi.
And when you read what the Lord Jesus read on that day,
Na unaposoma kile ambacho Bwana Yesu Kristo alisoma siku ile,
you can identify in the book of Isaiah where it is written.
kwa kirahisi tu unaweza ukatambua mara moja ni wapi imeandikwa ndani ya hicho kitabu cha Isaya.
If you go to the book of Isaiah 61,
Kama unasoma kitabu cha Isaya sura ya 61, 61,
you will see where was the passage that the Lord Jesus read.
utaona mara moja ni wapi Yesu alisomaga siku ile.
And it is Isaiah 61 from verse 1.
Na ilikuwa kitabu cha Isaya sura 61 mstari wa kwanza.
And you can see that he read two verses,
Na utaona pale ya kwamba alisoma mistari miwili,
verse 1 and verse 2.
mstari wa kwanza na ule wa pili.
But we will see something that is very important as a lesson for us.
Tutaona ya kwamba hii ilikuwa ni ya muhimu sana kama vile funzo kwetu sisi.
We will see something which is a lesson for us.
Tutaona kitu ambacho ni nini ndio somo letu kwetu leo.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
The Spirit of the Lord God is upon me,
Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu.
because the Lord has anointed me to preach good tidings to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to those who are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord.
Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Bwana Mungu wetu.
If you have your Bible in your hands,
Kama uko na Biblia mikononi mwako,
and if you don't have the Bible, I think there are still some Bibles here. Please, please pick up a book.
kwa mwenyewe na Biblia, bado kuna Biblia hapa, tafadhali wapeni wasiokuwa na Biblia.
Because we don't want people who say they are Christians, but they are not, they have no interest in reading the Bible.
Sababu hatutaki kuona watu ambao wanajiita eti ni Wakristo wakati hawaoni faida yoyote ya kuwa na Biblia ama kusoma Biblia.
This is, if you don't have an interest in the Bible,
Sababu kama huoni faida yoyote ambayo unapata katika Biblia,
you are at risk.
You are at risk.
Unakuwa hatarini kabisa, unajiweka katika hatari.
Risk of the false apostles.
Hatari ya kwenda kukutana na wale manabii ama mitume wa uongo.
A risk of the false teachers.
Unakuwa katika hatari ya kwenda kukutana na wale walimu wa uongo.
We are living in times of confusion.
Tunaishi katika kizazi cha mchafuko sana.
And there are a lot of people who are talking in the name of God.
Na kuna wengi ambao wanajiita kwa jina la Bwana, wananena kwa jina la Bwana.
But not all of them are really giving the word of God to the people of God.
Na sio wote kabisa ambao wamepewa neno la Bwana kutoka kwa Mungu mwenyewe.
So we must pay attention to what is written.
Hivyo inabidi tuwe katika angalisho kubwa katika hali ya kusoma.
Whether you are a preacher or a believer,
Iwe kama wewe ni muamini au kama ni mwalimu,
everybody must know the word of God.
kila mtu anapaswa kujua neno la Mungu.
Amen.
Amen.
When you read, when you pay attention to what we have just read,
Kama unaweka makini yako sana, unafanya angalisho kwa ile ambayo tumetoka kusoma,
you will see that the Lord Jesus Christ did not read fully verse 2.
utaona wazi ya kwamba Yesu Kristo hakusoma mstari wa pili wote.
Because verse 2 is saying,
Kwa sababu mstari wa pili unasema
to proclaim the acceptable year of the Lord.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
And the last verse, that last part of verse 2.
Yesu hakusoma ile sehemu ya pili ya mstari wa pili.
He read the first part of verse 2.
Aliishia tu kusoma sehemu ya kwanza ya mstari wa pili.
The second part of verse 2, he did not read it.
Hiyo sehemu ya pili ya andiko hili ya mstari wa pili hakusoma.
The Bible says in Luke chapter 4,
Katika Luka sura ya 4, Biblia inasema
verse 20 says, then he closed the book.
mstari wa 20 inasema akafunga kitabu.
He closed the book.
Akakifunga kitabu.
He did not read the part that speaks about the day of vengeance of our God.
Hakusoma ile sehemu ya pili ambayo inazungumzia siku ya kisasi cha Bwana.
Amen.
Amen.
He skipped it.
Aliacha kusoma.
And I would like to ask you the question.
Nataka niwaulize sasa nyinyi swali.
Why did Jesus not read that part?
Kwa sababu gani Bwana Yesu Kristo hakusoma hiyo sehemu ya pili?
He read verse 1.
Alisoma mstari wa kwanza.
And then he started reading verse 2.
Alipoanza kusoma ile mstari wa pili,
And then he reads only part of verse 2.
akasoma tu sehemu ya kwanza ya yule mstari wa pili.
And then he closed the book.
Mara moja akafunga kitabu.
And then on verse 21,
Sasa kwenye mstari wa 21 Luka 4, ya Luka 4,
in Luke chapter 4, he began to say to them,
akaanza mstari wa 21 Luka 4, akaanza kuambia,
today this scripture is fulfilled in your hearing.
leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Amen.
Amen.
So what the Lord was reading that day
Ile ambayo Bwana alisoma siku ile
is only the portion of the prophetic word that was accomplished in that time.
ni sehemu ya maandiko matakatifu ambayo inaonyesha ile andiko la unabii yenye ilitimia katika wakati ule.
Because in fact, when the Lord Jesus came for the first time,
Sababu wakati Bwana Yesu Kristo alipokuja mara ya kwanza,
he came as a savior.
alikuja kama mkombozi, mwokozi.
He came with grace.
Alikuja na neema.
He came to forgive sins.
Alikuja kusamehe dhambi za watu.
And you know that he was all the time criticized because he wanted to be with sinners.
Na alikuja katika wakati ambao ulikuwa ni mgumu sana, sababu yeye alitamani akae katikati ya wenye dhambi.
He was criticized.
Yaani alisengenywa, alisemwa vibaya.
They were criticizing him
Bwana Yesu alisemwa vibaya wakati ule.
because he was often seen sitting together with sinners.
Watu walimsema Yesu Kristo vibaya sababu kila wakati walikuwa wakimwona akiishi pamoja na wenye dhambi.
And he was saying, I have an interest to sit with sinners
Na alikuwa akisema, mimi nina faida ya kukaa pamoja na wenye dhambi,
because my ministry has something to do with these sinners.
sababu huduma yenye mimi niko nayo ina kazi kwa ajili ya wenye dhambi.
These people are sick people.
Hao watu ni wagonjwa, wanagonjwa mioyo
They are sick in their hearts.
Bodies.
Wanagonjwa kwenye miili yao.
And for those who are oppressed by the devil
Na kwa wale ambao wamesumbuliwa na mapepo na ambao ni wenye dhambi,
and who are sinners, I have come to get them out of the bondage of the devil
mimi Yesu Kristo nimekuja ili kuwaondoa katika ule utumwa wa mashetani
and to give them freedom so that they can go being free from the bondage of the devil.
na kuwapa uhuru. Hivyo wanaweza kwenda wakiwa huru kutoka chini ya ule utumwa wa mashetani.
And those who are sick in their bodies,
Asema na wale ambao wana magonjwa katika miili yao,
some of them have leprosy.
katikati yao kuna wenye kuwa na ukoma, katikati yao kuna vipofu, katikati yao kuna viziwi, katikati yao kuna vilema.
Some of them are blind. Some of them are deaf. And some of them are lame. And I have come for all those people
Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya hao watu,
because I have come to open the eyes of the blind.
sababu nimekuja nilifungue niweke macho ya wenye vipofu waone.
I have come to open the ears of the deaf.
Nimekuja kufungua masikio ya viziwi.
This is part of my ministry.
Hii ndiyo sehemu ya huduma yangu.
So at that time, the ministry of the Lord Jesus Christ in his first coming,
Sasa wakati huo ile huduma ya Yesu Kristo katika kuja kwake kwa kwanza
it was to save those who were oppressed by the devil.
ilikuwa kuwaokoa wale ambao walikuwa wenye kuteswa na kusumbuliwa na mapepo.
He came with grace.
Alikuja na neema,
He did not come for vengeance.
hakuja kwa ajili ya kisasi, hapana.
Amen.
Amen.
That is why when he saw the part of the prophecy that spoke about vengeance,
Hii ndio sababu alipoona hiyo sehemu ya pili ni kuzungumzia masuala ya kisasi cha Mungu, alisimama pale, akakoma pale kusoma.
he stopped there. He did not read that, because that part was not to be accomplished during that ministry.
Hakusoma ile sehemu, sababu hiyo sehemu ya pili haingeweza kutimilika wakati wa huduma yake ile.
Prophet Isaiah spoke about those two things.
Nabii Isaya anazungumzia hayo mambo mawili.
He spoke about the ministry of Jesus Christ as a savior,
Kwanza anazungumzia ile huduma ya Bwana Yesu Kristo yeye kama Mwokozi,
the Lord coming with grace
Bwana Mungu ambaye anashuka na neema
to redeem the people of God who are in slavery.
kuwakomboa watu wa Mungu ambao chini ya utumwa.
Isaiah also spoke about the ministry of the Lord with relation to the vengeance.
Isaya vile vile anazungumzia ile huduma ya Bwana ya Mungu kuhusiana na ile hali ya kulipiza kisasi.
But these two events are not fulfilled at the same time.
Matukio haya mawili hayangeweza kutimilika kwa wakati mmoja.
Amen.
Amen.
They don't take place at the same time.
Hayangeweza kutimia wakati mmoja.
It is very important when we read the Word of God to learn from this lesson.
Ni ya muhimu sana tunaposoma neno la Mungu ujifunze kutokea hapa.
We must understand what part of the scripture concerns our time,
Tunapaswa elewa sehemu gani ya maandiko yanahusu kizazi chetu
what portion of the scripture concerns the time which is past,
na kuelewa sehemu gani ya maandiko inahusu kipindi ama kizazi kilichopita.
and what portion of the scripture concerns the future.
Na tunapaswa kuangalia ni sehemu gani ya ile maandiko inahusu siku zijazo.
Every word of God must be left in its context.
Amen. Kila neno la Mungu linapaswa ibaki katika maana yake.
This is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
And I would like to remind you something that we spoke about last time.
Acha niwakumbushe kitu ambacho tulijifunza siku iliyopita.
When Moses was discussing with God,
Wakati Musa alipokuwa akiongea na Mungu,
and Moses was telling God, I am not capable to go to Israel.
Musa alimwambia
Sorry, to Egypt.
Mungu, mimi sitaweza kuenda kule Misri.
You remember the excuses that Moses was presenting to God.
Nakumbuka vile vijisababu ambavyo Musa alikuwa akileta mbele za Mungu.
He was really saying, I don't want to go.
Alikuwa anamwambia Mungu, mimi sitaki kwenda huko.
I am not capable to go to speak to Pharaoh.
Mimi sina uwezo wa kwenda kuongea ama kusema hivi mbele ya Farao.
I am not capable to go and convince your people to leave Egypt.
Mimi sina uwezo wa kuhakikishia watu wako walioko huko Misri waondoke.
These people will not believe me.
Hao watu hawatanielewa.
These people would not even believe that you spoke to me.
Hao
The last excuse, the last excuse that he presented,
Na sababu ya mwisho ambayo Musa alimpa Mungu,
Moses said, I don't know how to talk.
Musa alimwambia mimi sina urahisi wa kuongea, wa kusema.
I don't know how to talk.
Mimi na kigugumizi, sijui kusema.
Amen.
Amen.
And the Lord said,
Na Bwana Mungu akamwambia,
I will give you a helper.
nitakupatia msaidizi,
Your brother Aaron is a Levite.
ndugu yako Haruni ni Mlawi,
He will speak on your behalf.
atanena kwa niaba yako, kwa nafasi yako.
I will be with your mouth,
Mimi nitakuwa na kinywa chako
and I will be with his mouth.
na vile vile nitakuwa pamoja na kinywa chake.
And Aaron will be like, you will be like a god to Aaron,
Wewe utakuwa kama Mungu kwa Haruni,
and Aaron will be like a prophet for you.
na Haruni atakuwa kama nabii kwako wewe.
God did not say, okay, you go, okay, now you step aside, I will appoint Aaron.
Mungu akamwambia Musa, okay, sasa hivi unasema hujui kusema, basi acha nimchague basi Haruni.
So you step aside, I will choose somebody else.
Wewe kaa kando. Kaa kando, nitachagua mtu mwingine.
He did not choose somebody else.
Mungu hakuchagua mtu mwingine,
He chose somebody to help him.
alimchagua mtu mwingine kuja kumsaidia.
Somebody who can explain what Moses is talking about.
Mtu ambaye anaweza kufasiria kwa urahisi kile ambacho Musa anasema.
Amen.
Amen.
When we read the book of Isaiah,
Unaposoma kitabu cha Isaya,
what we have just read, Isaiah 61,
mahali ambapo tumetoka kusoma Isaya sura 61
verses 1 and 2.
mstari wa kwanza na ule wa pili,
These are the words of the prophet Isaiah.
haya yenye tunasoma hapa kwenye Isaya 61 ni maneno ya nabii Isaya.
This is a prophetic word.
Haya ni maneno ya unabii.
Amen.
Amen.
And these words have their place in the Bible.
Na haya maneno yana nafasi yake ndani ya Biblia.
And everything that Isaiah spoke will be accomplished.
Na kila neno ambalo lilitamkwa na nabii Isaya litatimia.
Because we know one thing about the fidelity of God.
Kwa sababu kitu kimoja, wakati unakuwa ule uaminifu kwa neno la Mungu,
When God promises something, he will accomplish it.
hakika Mungu anapoahidi jambo lazima litatimia.
Even if many, many years will pass,
Hata kama miaka mingi inapita, Mungu hawezi kusahau.
God will not forget. The promise that he gave, he will fulfill it.
Ahadi zote ambazo Mungu anatoa hakika atazitimiza.
What Prophet Isaiah wrote here,
Kile ambacho nabii Isaya ameandika hapa, ambacho amesema hapa kuhusu mambo haya mawili,
what he said here about two things. The ministry of Jesus coming with salvation,
huduma ya Yesu Kristo ilikuja na ile hali ya ukombozi, kuokoa,
and also the vengeance of God.
na vile vile kile kisasi cha Mungu.
These two things must be fulfilled.
Hivi vitu viwili vinapaswa kutimia,
But they are not fulfilled at the same time.
lakini havingeweza kutimia kwa wakati mmoja.
And we see that the first part of the prophetic word
Na tunaona sehemu ya kwanza katika hili neno la unabii
that was concerning the salvation,
yenye kuhusu ukombozi
that was accomplished during the first coming of the Lord Jesus Christ.
ilitimia katika kuja kwa kwanza kwa Bwana Yesu Kristo,
And he testifies in front of all the priests.
na alionyesha hii
In front of the priests.
na alionyesha mbele hata ya wale makuhani wote,
In front of the assembly.
mbele ya kusanyiko lote alionyesha wazi, akasema hivi, maandiko haya
He says, this scripture is fulfilled today.
yametimia leo.
But he was very careful.
Unaona, alikuwa na makini sana.
He was very careful.
Yesu Kristo alikuwa makini sana
When he read the book of Isaiah,
wakati alipokuwa akisoma cha kitabu cha Isaya,
he read what concerned that time only.
alisoma tu ile sehemu yenye kuhusu wakati ule tu.
And he did not read the portion of the promise which concerns another time.
Hakusoma sehemu ile nyingine ambayo inahusu wakati mwingine unaokuja.
Amen.
Amen.
Now, when the Bible talks about the day of vengeance of our God,
Na ni wakati gani Biblia inazungumzia hapa kuhusu ile siku ya kisasi cha Mungu?
I'm asking you a question, Church of God.
Ninawaulizeni wapendwa wa Mungu swali.
I'm asking you the question.
Ninawauliza swali.
Did Jesus come with a
Alikuja na ile katika ile siku ya kisasi cha Mungu.
And today, are we in the day of vengeance of our God?
Na leo, na je, leo hii tunaishi katika ile siku ya kisasi cha Mungu?
This portion of the prophecy is not yet fulfilled.
Sehemu hii yenye inahusu kisasi cha Mungu haijatimia.
Amen.
Amen.
Let us read a little bit in the book of 1 Thessalonians chapter 1,
Na tusome Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza,
and also in the book of Thessalonians chapter 2,
na vile vile tutasoma Wathesalonike wa kwanza sura yake ya pili.
and we will read something there.
Hapo tutasoma kitu pale.
1 Thessalonians chapter
Wathesalonike wa kwanza
5.
sura ya 5.
I will read verse 9.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9.
For God did not appoint us to wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ,
Amen. Kwa kuwa Mungu hakutuweka ili tupate hasira yake, bali ili tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
who died for us that whether we wake or sleep, we would live together with him.
ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, iwe tumekesha au tunalala.
Paul is referring to Jesus Christ's mission to bring salvation to us.
Bwana hapa anazungumzia ile huduma ya Yesu Kristo ya kuleta wokovu kwetu.
Now, when we go into the book of 2 Thessalonians chapter 1,
Sasa tukisoma waraka wa pili wa Wathesalonike sura ya pili,
2 Thessalonians chapter 1,
Wathesalonike wa pili sura ya kwanza,
let us read from verse 6.
tuanzie kusoma mstari wa 6.
Since it is a righteous thing with God to repay with tribulation those who trouble you,
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wanaowapa dhiki ama wanaowatesa nyie,
and to give you who are troubled rest with us when the Lord Jesus is revealed from heaven with his mighty angels
na kuwalipa nyinyi mnaoteswa raha pamoja na sisi
in flaming fire, taking vengeance on those who do not know God and on those who do not obey the gospel of our Lord Jesus Christ.
katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo,
These shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of his power,
watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
when he comes in that day to be glorified in his saints and to be admired among all those who believe, because of our testimony, because our testimony among you was blessed, was believed.
Amen. Atakapokuja ili kutukuzwa katikati ya watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu.
So you see here, Paul is talking about that day of vengeance.
Umeona hapa Paulo anazungumzia ile siku ya kulipiza kisasi.
And you will see it is a day when those who do not obey the gospel will be punished.
Na unaona kwamba ni siku ambayo wale ambao hawaheshimu wala hawataki kusadiki Injili wataadhibiwa, watapewa malipizi.
And in the book, or in the previous portion that we read before,
Na katika andiko ambalo tulisoma hapo mwanzo
in 1 Thessalonians chapter 5,
ndani ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 5,
he's saying that God did not appoint us for the vengeance.
anasema Mungu hakutuleta sisi kwa ile kisasi,
He did not appoint us for his anger.
hakutuchagua sisi ili tuweze kuja chini ya hasira yake,
But he appointed For us to obtain salvation through Jesus Christ.
bali ametuweka sisi ili tupate wokovu kupitia Bwana Yesu Kristo.
And when we were referring to Malachi chapter 4, that now we will go there.
Na tulipozungumzia Malaki sura 4, mahali ambapo tunaendea sasa, Malaki sura 4,
Malachi chapter 4. Let's go back to that place.
turudilie pale Malaki sura 4, Malaki sura 4,
Verse 5.
Malaki sura 4 mstari wa 5.
We see that verse 5 is talking about a promise.
Tunaona hapo Malaki 4 mstari wa 5 inazungumzia ahadi.
I will send you Elijah the prophet.
Ahadi inasema hivi: nitawatumia Eliya nabii.
This is a promise.
Hiyo ni ahadi,
And that promise must be accomplished.
na hiyo ahadi lazima itimie.
There is a time of the promise.
Kuna wakati wa ile ahadi,
He says, before the coming of the great and dreadful day of the Lord.
anasema ni kabla ya kuja ile siku kubwa na ya kuogopesha ya Bwana.
So there is a time for this fulfillment.
Yaani kuna ile wakati maalum ili itimie,
It is before the day of the Lord.
kwamba nitawatumia Eliya nabii kabla ya ile siku ya Bwana.
And we saw last time that the day of the Lord refers to the day, the time of God's anger.
Na siku iliyopita tuliona kwamba inapozungumziwa siku ya Bwana inamaanisha ile siku ya hasira,
And we are not yet in the time of God's anger.
na bado hatujafikia ile wakati wa ile siku ya hasira.
But before that day,
Lakini kabla ya ile siku ya hasira,
the Lord has given us a promise.
Bwana ametupatia ahadi.
And the promise is about Elijah the prophet.
Ahadi inahusu kutuletea Eliya nabii.
He says he will send Elijah the prophet.
Anasema nitawatumia Eliya nabii.
The prophet is talking here about the future.
Hapa inazungumziwa kuhusu siku zijazo, siku zinazokuja.
Now, we know that the promise, the accomplishment of the prophet, of the promise,
Sasa tunajua katika ahadi hii, timiliko ya ahadi ina sehemu mbili.
has two parts. The first part concerns Elijah the prophet.
Sehemu ya kwanza inahusu huyu Eliya nabii.
It is a messenger who will come.
Huyu ni mjumbe mwenye atakuja.
It is a person, Elijah.
Huyo ni mtu Eliya, mtu Eliya.
That is when that promise is fulfilled, there must be a person.
Ahadi inapotimia, inapaswa kuwa basi mtu aonekane huyo Eliya,
And this person is referred to as Elijah the prophet.
na huyu mtu inabidi awe ni Eliya nabii.
Amen. The second portion of the fulfillment,
Amen. Sehemu ya pili ya timiliko ya ahadi
it concerns the mission.
inahusu kazi sasa.
It concerns why the prophet is sent.
Inahusu kwa sababu gani huyu nabii ametumwa.
It concerns the work that this person is going to do.
Inahusu ile kazi ambayo huyu mtu Eliya anakwenda kufanya.
And verse 6 is talking about this mission.
Sasa mstari wa 6 inazungumzia ile kazi sasa.
And this mission also has two parts.
Na hii kazi yenyewe ina sehemu mbili.
Amen.
Amen.
It has two parts.
Ina sehemu mbili.
The first part is to turn the hearts of the fathers to the children.
Sehemu ya kwanza ni kugeuza mioyo ya baba kwa watoto.
The second part, to turn the hearts of the children to the fathers.
Sehemu ya pili ni kugeuza mioyo ya watoto kwa baba zao.
And this is very important.
Hii ni ya muhimu sana.
And the lesson that we have just seen in Luke chapter 4,
Sasa fundisho yenyewe tumeona katika Luka 4,
that lesson applies here.
hii hapa njoo iko sasa.
That lesson when the Lord says,
Ile funzo ambayo inasema
the portion of the prophecy that I have just read is accomplished today.
kwamba sehemu ya unabii yenyewe nimetoka kusoma imetimia hii leo.
There is a portion that the Lord did not read.
Ni kuna sehemu ambayo Mungu Bwana
He didn't read it.
hakusoma ile sehemu, sababu kama angeisoma asingesema tena
Because if he had read it, he could not say, this portion of the scripture is accomplished today.
sehemu ya maandiko haya imetimia leo.
Amen.
Amen.
So that lesson
Yaani ili funzo ile tunapata hapa
of how to read the prophetic word,
sasa, funzo ya namna gani kusoma maneno inahusu maneno ya unabii ni hapa ndio inawekwa kwenye Malaki 4.
that lesson applies to Malachi chapter 4. That lesson applies
Hiyo funzo
to Malachi chapter 4.
inawekwa sasa hapo kwenye Malaki 4.
Amen. We must apply it.
Inapaswa kuwekwa hapo.
Now the mission of the prophet, it is in two portions.
Kazi ya nabii ina Sehemu mbili.
It is accomplished in two times.
Kazi ya nabii inatimilika kwa wakati mbili tofauti.
The first mission is to turn the hearts of the fathers to the children.
Kazi ya kwanza ya nabii ni kugeuza mioyo ya baba kwa watoto wao.
Amen.
Amen.
The second part, to turn the hearts of the children to the fathers.
Sehemu ya pili, kugeuza mioyo ya watoto kwa baba zao.
And I will show you that it's not the same thing.
Tutawaonyesha kwamba haya si kitu kimoja, hapana.
These two things are not happening at the same time.
Kwamba haya mambo mawili ama hii sehemu mbili ya maandiko haya hayatimii wakati mmoja.
The prophecy is true.
Unabii ni wa kweli.
Amen.
Amen.
Now here, Malachi is a prophet.
Hapa Malaki tunaona ni nabii.
Malachi is a prophet.
Malaki ni nabii.
He is talking about this.
Anazungumzia hii hapa.
And he puts everything together.
Na yote mbili anaweka pamoja kama vile Musa,
Like Moses. Sorry, like Isaiah.
Isaya, kama vile Isaya.
When Isaiah was talking about the ministry of Jesus, he put everything together.
Wakati Isaya alikuwa akiongea kuhusu huduma ya Bwana Yesu Kristo, aliweka zote mbili pamoja.
But when Jesus comes, he only selects the portion of the promise.
Lakini sasa Yesu alipokuja akasoma, kisha akaacha hiyo sehemu tu ya ahadi,
He takes that and he says, this portion of the scripture is fulfilled today.
akachukua hiyo, kisha akasema sehemu hii ya maandiko haya imetimia leo.
That is the role of Aaron for Moses.
Hiyo ndio ile kazi ya Haruni kwa Musa.
When Moses says, I don't know how to talk,
Musa alipomwambia Mungu sijui kusema vizuri,
this is what it means, that I will say things that people will not understand.
hii ilikuwa inamaanisha kwamba nitasema vitu wenye watu hawataelewa.
But Aaron was there to explain.
Basi Haruni ilibidi afasirie.
Amen.
Amen.
And this is the work of the ministry.
Hii ndio kazi sasa ya zile huduma za neno.
When the Bible talks about Ephesians chapter 4,
Biblia inapozungumzia Waefeso 4, zile huduma tano,
the ministries, the ministry it talks about five ministries.
inazungumzia kuhusu zile huduma tano za neno: huduma ya nabii, ya mtume, ya mwalimu na mwinjilisti na mchungaji.
The ministry of prophet, apostle, doctor, evangelist, pastor. These five ministries collaborate.
Huduma zote hizi tano zinafanya kazi pamoja, na wakati zinashirikiana pamoja,
And when they collaborate, they do not contradict one another.
hizi huduma tano haziwezi kupingana.
They complement one another.
Hizi huduma tano zinaongezeana moja kwa ingine.
If a ministry is fighting against another ministry,
Kama huduma moja inapiganisha huduma nyingine, hapo kuna kitu kasoro.
there is something wrong. If a preacher contradicts another preacher, there must be something wrong.
Kama mhubiri anampinga mhubiri mwenzake, hapo kunapaswa kuwa kasoro, kitu fulani hakiendeki.
Amen. There is something wrong.
Amen. Kuna kitu kisichoendeka.
If these five ministries are led by the same Holy Spirit,
Kama hizi huduma tano za neno zinaongozwa na Roho mmoja Mtakatifu,
like God assured Moses,
kama ambavyo Mungu alimhakikishia Musa,
I will be with your mouth,
kumwambia nitakuwa pamoja na kinywa chako,
and I will be with the mouth of your brother Aaron.
pia nitakuwa pamoja na kinywa cha ndugu yako Haruni.
If it is the same God who is with all the mouths,
Kama ni Mungu ndio yuko na vile vinywa vyote viwili,
these mouths must complement one another.
hivi vinywa viwili vitaongezeana moja kwa kingine.
Amen.
Amen.
So now when Malachi is talking, Malachi chapter 4, he says,
Hata Malaki anasema hapa, Malaki sura 4 anasema
Elijah will turn the hearts of the fathers to the children,
Eliya atarudisha mioyo ya baba kwa watoto
and the hearts of the children to the fathers.
na mioyo ya watoto kwa baba zao.
Now let's see.
Acha tuone.
When the angel Gabriel
Wakati malaika Gabrieli
was coming to see Zacharias,
alikuja, alitokea kwa Zakaria,
and he mentioned to Zacharias that Zacharias will have a son.
akamwambia Zakaria kuwa atapata mtoto wa kiume,
And this son is going to be a mighty prophet before God.
na huyu mtoto wa kiume atakuwa nabii mwenye nguvu mbele za Mungu,
And you will give the name of John to this man.
na huyo mtoto utampa jina Yohana.
Let's go to Luke chapter 1.
Acha tusome Luka sura ya kwanza, sura 1.
In Luke chapter 1, you will see how the angel did not make any confusion.
Luka sura 1, utaona ya kwamba huyu malaika hakukosea hata
The angel Gabriel referred to Malachi chapter 4.
Huyu malaika Gabrieli maneno aliyosema yalipatikana katika Malaki 4.
But he did not mix the two portions of the promise.
Lakini hakuweza kuchanganya zile sehemu zote mbili za ile ahadi.
Luke chapter 1, verse 13.
Luka 1 mstari wa 13.
But the angel said to him, "Do not be afraid, Zacharias, for your prayer is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John."
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto wa kiume na jina lake utamwita Yohana.
Verse 16.
Mstari wa 16.
And he will turn many of the children of Israel to the Lord their God. He will also go before him in the spirit and power of Elijah to turn the hearts of the fathers to the children and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord.
Naye atawarejesha watu wengi wa Israeli kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotayarishwa.
When you read attentively,
Kama unasoma taratibu na makini yote,
when you pay attention to the message of Angel Gabriel,
kama unatilia makini ujumbe wa huyu malaika Gabrieli,
if you will see that Angel Gabriel is referring to Malachi chapter 4.
utaelewa kwamba huyu malaika Gabrieli amekuwa akirudia kule kwenye Malaki sura 4.
The role of John the Baptist
Kazi ya Yohana Mbatizaji
is associated with the promise of Malachi chapter 4.
inashikamana ama inaungana kabisa na Malaki sura 4.
And you will see that it is one portion of that promise that the angel is referring to here.
Na utaona hapa kuna ile sehemu ya ile ahadi ambayo malaika Gabrieli amezungumzia hapa.
He did not refer to the second part.
Hakuzungumzia ile sehemu ya pili, hapana.
He referred to the first part,
Alizungumzia hiyo sehemu ya kwanza,
to turn the hearts of the fathers to the children.
kugeuza mioyo ya baba kwa watoto.
And these fathers, they were the Jews that were in the Old Testament. It was the Jews,
Na hii sehemu ya baba hii, hawa baba hawa, okay, hawa baba wanaozungumziwa hapa
the fathers, the fathers, the fathers referred to here. It was the Jews that were under the law of the Old Testament.
ilikuwa ni wale Wayahudi ambao walikuwa chini ya zile sheria za Agano la Kale.
John the Baptist, he had come to tell these Jews,
Yohana Mbatizaji ambaye alikuja kuambia hawa Wayahudi, hawa makuhani, yes, makuhani wakuu na wale walimu
the high priests, Makuhani Makuu, and the priests, and the scribes, to tell them that it was time for them
na wale waandishi, kuambia kwamba ilikuwa wakati kwao
to turn to Jesus Christ,
kugeukia Bwana Yesu Kristo ambaye alikuwa anakuja baada yake yeye,
who was coming after him, and to listen to the doctrine of Jesus Christ,
na kusikiliza ile mafundisho ya Bwana Yesu Kristo,
to get out of the law of Moses.
kuondokana na zile sheria za Musa,
Because the law of Moses was preparing people for the faith in Jesus Christ,
kwa sababu zile sheria za Musa zilikuwa zikiandaa watu kwa ajili ya sheria za Bwana Yesu Kristo.
preparing all the believers,
Zilikuwa zinaandaa wale waamini wote.
everybody who was obedient to the law of Moses.
Kila mtu ambaye alikuwa anaheshimu na kutii zile sheria za Musa,
It was time for them to know that the law was accomplished
ilikuwa kwao kuelewa kwamba sasa hivi sheria zinatimizwa
and the Savior has come.
na kwamba Mwokozi anakuja.
And now everybody must listen to the Savior.
Hivyo kila mtu ilibidi amsikilize huyu Mwokozi anayekuja.
And the Savior has come with salvation.
Na Mwokozi alikuja na wokovu.
And the Savior is the Lamb of God who cleanses all the sin of the world.
Na Mwokozi ndiye yule mwana kondoo anayeondoa dhambi zote
Dunia.
It was time for them to understand that the blood of the animals was not cleansing the sin.
Ilikuwa wakati kwao kuelewa ya kwamba ile damu ya wanyama haikuwa inaficha ama kuondoa dhambi.
And John the Baptist was sent to prepare those people
Hivyo Yohana Mbatizaji alitumwa ili awaandae watu hao ili wampokee Bwana Yesu Kristo.
to receive Jesus Christ. So John the Baptist, he was one of those children.
Hivyo Yohana Mbatizaji alikuwa ni mmoja wale watoto.
Jesus Christ, he was one of those children.
Yesu Kristo alikuwa ni mmoja wale watoto.
The apostles, there were some of those children.
Mitume na wenyewe walikuwa ni wamoja wale watoto.
And the fathers, there were those Jews who were obeying and teaching the law of Moses.
Na baba sasa, baba au wababa ndio wale ambao wale Wayahudi ambao walikuwa wakiheshimu na kufundisha sheria za Musa.
Angel Gabriel,
Hasa malaika Gabrieli,
like a medical doctor, a surgeon, huh?
yeye kama vile daktari mwenye kuja na dawa,
A surgeon, chirurgien.
kama vile mwenye kutunza, mwenye kupasua kutunza.
Yes, the angel, he cut
Hiyo malaika alikuja akapasua,
the portion concerning John the Baptist.
okay, akakata ile sehemu inayohusu Yohana Mbatizaji.
And this is what he announced to Zacharias.
Na hiyo sasa ndo akaja akamwambia Zakaria.
He said, your son, John the Baptist,
Akamwambia Zakaria, huyu mwanao mtoto wa kiume,
is going to accomplish this portion of Malachi chapter 4.
huyu mtoto wako, huyu mtoto wa kiume Yohana Mbatizaji atakuja kutimiza hii sehemu ya Malaki 4.
Amen.
Amen.
This is a good lesson for every son of God and every daughter of God.
Hii ni fundisho nzuri sana kwa kila mtoto wa Mungu.
When you read the scripture,
Unaposoma maandiko matakatifu,
leave every scripture in its context.
acha kila sehemu ya maandiko kwa nafasi yake na maana yake.
Don't mix up.
Usichangechange vitu.
If you mix up,
Kama unachangachanga vitu,
you will create death.
mwenyewe utajiletea kifo.
Amen.
Amen.
Now, the second portion
Sasa sehemu ya pili,
of Malachi chapter 4,
sasa hiyo sehemu ya pili ya Malaki 4,
to turn the hearts of the children to the fathers.
kugeuza mioyo ya watoto kwa baba,
This is the portion that is being accomplished today.
ndiyo sehemu ambayo inakwenda kutimia leo.
Who are the children?
Watoto ni wanani?
And who are the fathers?
Baba nao ni wanani?
This is very important for us to understand.
Ni muhimu kwetu kuelewa hii.
Who are the fathers and who are the children?
Baba hapa ni wanani na watoto hapa ni wanani?
Who is the father to who?
Baba sasa, nani ndio baba wa mwingine?
Who is the son of who?
Nani ndio mtoto wa mwingine?
This must be understood.
Hii inabidi watu waelewe vizuri.
We must understand when the Bible says to turn the hearts of the children to the fathers, we must know who are the children and who are the fathers.
Tunapaswa kuelewa wakati Biblia inasema roho za watoto kwa baba, wanani ndio watoto na wanani ndio wa baba.
This is one thing we must understand.
Hiki ndio kitu kikuu ambacho tunabidi tuelewe.
The second thing we must understand,
Kitu cha pili ambacho tunabidi tuelewe,
what does that mean?
hii ina maana gani?
What does it mean to turn the hearts of the children to the fathers?
Ati kugeuza mioyo ya watoto kwa wababa maana yake nini?
Those are the two things we must understand.
Haya ndio mambo mawili tunapaswa kuelewa.
If we don't understand those two things,
Kama hatuelewi haya mambo mawili,
we will be just churchgoers.
tutakuwa tuanye kurandaranda tu bure akilini.
Churchgoers.
Tutakuwa tu okay, twende tu kanisani tu, kwenda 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 tu kwenda kwenda.
Churchgoers. Christians are not churchgoers.
Yesu Kristo hajawahi kuunda kanisa tu kutembea tembea tu hivi. Wakristo ni kutangatanga.
No. Wakristo si watu wa kwenda kanisani tu.
Kwenda mradi tu twende kanisani.
Christians are not churchgoers.
Wakristo sio watu wa kwenda tu kanisani eti twende tu twende.
Because it is Sunday, let me go to church.
Sababu ni siku ya Jumapili. Okay, wacha twende kanisani.
It is Friday, let me go to church.
Hivi ni Ijumaa, wacha niende kanisani.
What is the doctrine that you believe?
Unaamini mafundisho gani?
That is very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
You are a worshiper.
Wewe ni mwabudu.
You are a worshiper.
Wewe ni mwabudu.
God says that He
Mungu anasema
Who will worship in truth and in spirit.
Mungu anasema kwamba yeye anahitaji watu wenye kumwabudu katika roho na katika kweli.
Amen.
Amen.
If we do not understand that,
Kama uelewi haya,
we will be into confusion.
utabaki katika hali ya mchafuko bila kuelewa.
Because the world is in a deep confusion.
Kwa sababu leo hii dunia iko ndani ya kilindi sana cha mchafuko.
Why?
Kwa sababu gani?
Let's talk the religious world.
Acha tuzungumzie kwanza ulimwengu wa kidini.
The religious world alone.
Ulimwengu wa kidini tu tuzungumzie tu ile peke yake.
You have a church that is everywhere, and it is called the Catholic Church.
Utapata kanisa kila mahali, unapata kanisa limejaa.
It is called the Catholic Church.
Kila mahali unapata kanisa ambalo linaitwa kanisa Katoliki.
And in everywhere,
Kila mahali duniani
you will find a church called the Anglican Church.
utapata kanisa lenye kuitwa kanisa la Kianglikana.
Everywhere, you will find a church called the Presbyterian Church.
Kila mahali utapata kanisa linaitwa kanisa la Kipresbitari.
You will find a church called the Baptist Church.
Utapata kanisa linaitwa kanisa la Kibatisti. Kila mahali
You will find a church called Pentecostal Church.
utapata kanisa linaitwa kanisa la Kipentekosta. Kila mahali
You will find a church called Berean Church.
utapata kanisa linaitwa kanisa la Kiberoya.
There are many, many denominations.
Madhehebu ni mengi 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 sana.
Now, when you try to understand, why do we have Presbyterians and Anglicans and Catholics?
Sasa unapojaribu
Why do we have all those divisions?
kuelewa kwa sababu gani tuko na madhehebu mengi haya, Kipresbitari, Katoliki, Kibatisti, nini, mbona yanakuwa mengi?
You are a son of God or a daughter of God,
Wewe ni mtoto wa Mungu ama binti wa Mungu
and you want to go to church.
na unataka uende kanisani.
Which church are you going to?
Sasa unajiuliza, niende wapi? Niende kwa kanisa gani?
Why don't these people teach the same thing?
Kwa nini watu hawa hawafundishi mambo mamoja?
Why?
Kwa sababu gani?
This is a very good question that everybody must ask themselves.
Ni swali nzuri sana ambalo kila mmoja alipaswa kujiuliza.
If you are not only satisfied by the fact that you go to church,
Kama hujatosheka na ile tabia ya kusema kwamba mimi naendaka kanisani,
a Christian today must understand that it's not enough to go to church.
Mkristo wa leo hii lazima aelewe kwamba haitoshi tu kwenda kanisani.
It is not enough to go to church.
Haitoshi kabisa kwenda kanisani.
It's not enough to be a church member.
Haitoshi kwenda tu eti kwa sababu ni Jumapili niende kanisani au kuwa mwanamemba wa kanisa.
You must know what are you eating in that church.
Lazima kwanza ujihakikishie, uelewe au ujue nini uko nakula ndani ya ile kanisa.
You must understand what are you drinking in that church.
Unapaswa kuelewa ni kitu gani uko nakunywa au nakunyweshwa ndani ya hilo kanisa.
Because in the church we go to eat and to drink.
Kwa sababu kanisa watu wanaenda kula na kunywa.
Amen.
Amen.
We go to eat and drink.
Watu tunapoenda kanisani tunaenda kula na kunywa.
And what we eat and what we drink must be the pure word of God.
Na yenyewe tunakunywa, kula na kunywa inapaswa iwe neno safi la Mungu.
Amen.
Amen.
So, if the Lord wanted to send Elijah the prophet
Hivyo kama Bwana anataka kumtuma Eliya nabii
in order to turn the hearts of the children to the fathers,
ili kugeuza mioyo ya watoto kwa baba zao,
it means that their hearts had gone away.
maana yake ni kwamba mioyo imeenda mbali.
The hearts had gone away.
Yaani mioyo yao imeenda mbali sana.
Why would somebody turn back the hearts which are not lost?
Kwa nini yule mtu atakuja kugeuza mioyo ambayo haijapotea?
Hallelujah.
Amen.
The Lord says, I will send Elijah the prophet
Bwana anasema nitamtuma Eliya nabii kugeuza
to turn
Kuje kurudisha mioyo yao kwa baba zao.
Amen.
Amen.
Today, the Bible says in the book of Timothy that in end times, the children will be rebels against their parents.
Leo Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo kwamba katika siku za mwisho watoto wataasi wazazi wao,
They will be rebels.
watakuwa waasi kwa wazazi wao.
You speak to your child,
Unaongea tu na mtoto wako hivi, unaona mtoto wako anaambia, acha wewe,
and child says, you belong to an old generation.
nakwambia tu wewe mzae, toka huko, wewe ni mtu wa zamani wewe mzae.
We are these days, we are more than children.
Sisi hapa, sisi katika siku zetu hizi hapa, sisi ni watu wa kisasa.
We have our own way of looking at things.
Sisi tuko na namna yetu ya kuona vitu. Wewe mzae,
We don't understand things like you.
wewe mzae, wewe sikia, hatuelewi vitu vile wewe unavielewa.
In your time, you were doing those things.
Katika siku zako wewe mlikuwa mnafanyaga hivyo vitu vile unataka kuniambia, lakini kwa kizazi chetu hiki sisi tunafanya mambo yetu ya kisasa.
But in our time, we must do something different.
Unasikia wewe mzae wewe?
The Bible says, in end times, the children will be rebels against their parents.
Biblia inasema katika siku za mwisho watoto watakuwa waasi kwa baba zao, lakini watoto wa Mungu hawatakuwa waasi kwa wazazi wao.
But the children of God are not like that. Amen.
Amen.
The children of God listen to the parents.
Watoto wa Mungu wanasikia na wanatii wazazi wao.
The Bible says, we today, Christians of today, we have parents.
Biblia inasema sisi leo, sisi Wakristo wa leo tuko na wazazi.
We have parents.
Tuko na wazazi sisi Wakristo wa leo.
Those parents are those who taught the gospel.
Wale wazazi ndio wale ambao wanafundisha Injili.
Those parents are those to whom the Lord Jesus
Hao wazazi ndio wale ambao kwao Bwana Yesu
assigned the gospel.
aliwapa Injili ili wafundishe watoto.
Amen.
Amen.
This gospel was not given to us.
Hii Injili haikutupewa sisi.
It was given to the apostles.
Injili hii ilipewa mitume.
The Bible says, but that before the Lord departed,
Biblia inasema kabla ya Bwana kuondoka, kabla ya Bwana Yesu kuondoka,
he had chosen disciples,
alichagulia wanafunzi
apostles.
wale mitume
They were 12.
walikuwa 12,
And he chose them.
akajichagulia.
But before he left, before he ascended,
Lakini kabla yeye kuondoka kwenda zake, kabla Bwana Yesu kuondoka kwenda mbinguni, mmoja wao Yuda
one of them, Judas, had disqualified himself.
hakustahili, yeye mwenyewe akajiondoa,
They remained 11.
wakabaki 11.
On the day of Pentecost, those 11 were at Jerusalem.
Na katika siku ya Pentekosta wote 11 walikuwa wako huko Yerusalemu,
And they received the promise of the Holy Spirit.
wakapokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu.
And the Lord had told them,
Bwana akawaambia, nyinyi nendeni duniani kote mkaihubiri habari njema.
you go in the world, preach the gospel. If anyone believes, baptize that person.
Mtu yeyote atakayeamini na kubatizwa, huyo
Whoever will believe and will be baptized will be saved.
yeyote atakayeamini na kubatizwa, huyo ataokolewa.
That is why we baptize.
Hiyo ndio walibatiza.
When we preach the gospel, we know that we don't only preach the gospel,
Na tunapozungumzia kwamba walipewa Injili, hatuhubiri habari njema tu, lakini tunajua kwamba Injili, habari njema kwanza inabidi ihubiriwe,
but we know that the gospel must be preached. Because this is what Jesus told his disciples.
sababu hii ndiyo kazi Bwana Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake.
He told his apostles, go and make the whole world disciples.
Aliwaambia wanafunzi wake akasema, nendeni mkafanye walimwengu kuwa wanafunzi wangu.
So I must be a disciple.
Yaani mimi hapa napaswa kuwa mwanafunzi, wewe hapo ni mwanafunzi, na wewe pia ni mwanafunzi, wote hapa ni wanafunzi.
You are a disciple. And as a daughter of God, you are a disciple. We are all disciples. Disciples are men and women.
Wanafunzi ni wanaume na wanawake.
And the work of making disciples,
Na kazi ya kufanya watu kuwa wanafunzi
it was given to the apostles.
ilipewa mitume.
Amen.
Amen.
It was given to the apostles.
Ilipewa mitume.
Go and make disciples.
Nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi.
And you teach them everything I've told you.
Sasa nendeni mkawafundishe, mwafundishe yote niliyowafundisha ninyi.
Don't teach your own thinking.
Usifundishe mambo yako, mawazo yako, mwafundishe yale nimewaambia.
Teach what I have told you. Amen.
Amen.
Those who will believe,
Yeyote atakayeamini mkambatize.
baptize them.
Neno la Mungu.
And believing means that you recognize that you need Jesus Christ
Na kuamini maana yake ni unajitambua kwamba unahitaji Bwana Yesu Kristo kuwa mwokozi wako.
as a savior. Believing means the word of God is going to be the light which will be
Neno la Mungu Onyesha njia ya kufuata.
Believing means that the food, your food, is going to be the word of God.
Kuamini maana yake ni kwamba chakula chako itakuwa tu neno la Mungu.
Because the Bible says, man will not live with bread alone, but with every word that proceeds from the mouth of the Lord.
Maana Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno litokalo ndani ya kinywa cha Bwana Mungu.
If you eat potatoes, it's very good.
Kama unaamini viazi vikuu ni sawa.
If you eat rice, that's very good.
Kama unakula wali ni sawa.
If you eat meat, it's very good.
Kama unakula nyama ni sawa.
It can be pork meat or beef meat, that's fine.
Inaweza ikawa nyama nguruwe au nyama ya ng'ombe ni sawa, lakini Biblia inasema hautaishi kwa hiyo tu.
But the Bible says that you cannot live with that alone. You will live with every word that comes from the mouth of God.
Utaishi kwa kila neno litokalo ndani ya kinywa cha Mungu.
So if you are a believer, you must recognize that your food is going to be the word of God.
Sasa kama wewe ni mwamini, unapaswa kutambua kwamba chakula chako siku zote itakuwa tu neno la Mungu.
Because you can't live with bread alone.
Maana huwezi kuishi kwa mkate tu,
You can't live with meat and fish alone.
huwezi kuishi kwa kula samaki na nyama tu, bali utaishi kwa kila neno la Mungu.
You need the word of God. If you are a believer, it means that you recognize that you need the forgiveness of your sins.
Kama wewe ni mwamini, maana yake ni kwamba umetambua kuwa unahitaji ondoleo la dhambi zako.
Amen.
Amen.
And if you recognize that you need forgiveness,
Na kama ukitambua kwamba unahitaji ondoleo la dhambi ama msamaha,
if you recognize that once you have believed
kama ukitambua kwamba mara tu umeamini na ukiomba tu msamaha kwa Mungu,
and you ask for forgiveness, you must be identified with your sacrifice.
unapaswa kutambulishwa na dhabihu yako unayotoa.
Your sacrifice is the Lamb of God.
Dhabihu yako ndio yule mwana kondoo wa Mungu.
Your sacrifice is Jesus Christ,
Dhabihu yako ni Bwana Yesu Kristo
whose blood was shed upon the cross
ambaye damu yake ilimwagwa pale msalabani ili ipate kusafisha dhambi zetu.
in order to cleanse our sin. If you believe and that you need to be identified
Kama ukiamini kwamba unahitaji kutambulishwa na Yesu Kristo ambaye alibambwa msalabani na ambaye alikufa pale msalabani na akazikwa na kisha akafufuka, na sasa unataka utambulishwe na huyo kufa na kufufuka, utakubali ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo,
with Jesus Christ, who was put on the cross, and who died on the cross, and who was buried, and who was resurrected, and you want to be identified with that, you will accept to be baptized in the name of Jesus Christ. Because the baptism will identify you
sababu ubatizo ndio unakutambulisha wewe
with Jesus, who dies and who is buried and who resurrects.
na Yesu Kristo ambaye alikufa kisha akazikwa na akafufuka.
That is the reason for the baptism.
Hii ndio sababu ama maana ya ubatizo.
If you don't believe that, of course you won't be baptized.
Kama huamini hivyo, hakika huwezi kubatizwa.
You will be a church goer.
Utakuwa tu mtu mwenye kwenda kanisani mara nyingi kanisani na unafikiri ni sawa.
You go to church and you think it's nice. Going to church is not enough.
Kwenda kanisani haitoshi.
Amen.
Amen.
We must understand those things.
Tunapaswa kuelewa vitu hivi.
Those churches that we are talking about,
Madhehebu yote ambayo tunayaona huku na nje, huku nje,
what notion of divinity do they teach to the children of God?
wanaelewa kitu gani? Je, wanafundishiwa kitu gani kuhusu uungu wa Mungu?
They teach something that the apostles have never preached.
Wanafundisha vitu ambavyo mitume hawajawahi kufundisha.
When you hear about Trinity,
Unaposikia huko mambo ya Utatu Mtakatifu, Utatu Mtakatifu,
the Trinity, you look for the word Trinity in the Bible.
unatafuta utatu yenyewe ndani ya Biblia.
Who spoke about Trinity in the Bible?
Nani alisemaga juu ya Utatu Mtakatifu ndani ya Biblia?
What prophet in the Bible spoke about Trinity?
Ni nabii gani yule alizungumzia utatu ndani ya Biblia?
What apostle in the Bible spoke about Trinity?
Ni mtume gani yule alizungumzia utatu ndani ya Biblia?
What prophet spoke about three gods in one God?
Ni nabii gani yule alizungumzia eti Mungu ana nafsi tatu?
What apostle spoke about three gods in one God?
Ni mtume yupi yule alizungumzia nafsi tatu ndani ya Mungu?
The apostles and the prophets, they spoke about only one God.
Mitume na manabii walihubiri kuhusu Mungu mmoja tu.
The Old Testament speaks about one God.
Agano la Kale lote linazungumzia Mungu mmoja tu.
The New Testament speaks about one God.
Agano Jipya vile vile linazungumzia Mungu mmoja tu.
And the children of God today must return to one God.
Watoto wa Mungu hivi leo wanapaswa kurudilia yule Mungu mmoja tu, na yule Mungu mmoja ndiye yule aliyeumba mbingu na nchi.
And that one God is the God who created heaven and earth. That one God is the only Savior.
Huyo Mungu mmoja, yeye peke yake ndiye Mwokozi, hakuna mwokozi mwingine.
There is no other Savior. And when he came as a Savior, when he came as a Savior, he came in a body.
Yeye peke yake ndiye Mwokozi. Na alipokuja kama Mwokozi, alikuja amevaa mwili.
And when he came in a body, he took a name, Jesus Christ.
Alipokuja amevaa mwili, akachukua jina Bwana Yesu Kristo, sababu malaika alisema Akasema, Mariamu,
Because the angel spoke and Mary, that son of yours, no son, will be given the name of Jesus.
ishara hii kwako, au huyu mtoto wa kiume kwako atapewa jina Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
It's only one God.
Ni Mungu mmoja tu, na huyu Mungu ni Roho Mtakatifu.
And that God is a Holy Spirit. It's a Holy Spirit.
Huyu Mungu ni Roho Mtakatifu, na kuna Roho Mtakatifu mmoja tu.
And this is the only Holy Spirit. The devil is also a spirit. The devil is also a spirit.
Mapepo na yenyewe ni maroho,
The devil is also a spirit.
na mapepo, shetani naye ni roho.
Aha. The devil is a spirit.
Amen. Shetani naye ni roho, lakini yeye si Roho Mtakatifu.
But he is not the Holy Spirit. There's only one Holy Spirit.
Kuna Roho Mtakatifu mmoja tu, ni Mungu.
It is God. Amen.
Amen.
That one God.
Huyu Mungu mmoja
We must return to that.
tunapaswa kumrudilia huyu Mungu mmoja.
Amen.
Amen.
I want to show something.
Nataka kuonyesha jambo hapa.
I want to say something before we close.
Nataka kusema kitu hapa kabla ya kufunga.
Understanding where we are today
Kuelewa pale kwenye tumefika leo na kwenye tunaendea,
and where we want to go. Understanding what the Lord wants us to be.
kuelewa kile ambacho Mungu anataka sisi tuwe,
It is also giving us a good understanding even of the book of Genesis.
inatupatia vile vile sisi kuelewa kuzuri kitabu cha Mwanzo.
Because the book of Genesis, when you see what is going on when you see what is going on in the religious world,
Sababu Biblia kitabu cha Mwanzo, unapoangalia mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa kidini,
you see that the book of Genesis is not understood.
utaona wazi ya kwamba kitabu cha Mwanzo watu wengi hawakielewi.
In the book of Genesis, the Bible says, after he had created everything
Kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema baada ya Mungu kuumba kila kitu
and given to Adam the authority over all the creatures,
na kumpa Adamu mamlaka juu ya kila kiumbe,
the Bible says, God saw that everything was fine.
Biblia inasema Mungu akaona vitu vyote vilikuwa vyema.
The only time
Hiyo saa moja tu.
when God said there was something wrong,
Hiyo tu wakati Mungu alisema kuna jambo lisiloendeka.
he says, it's not good for man to be alone.
Okay. Mara moja tu kwenye Mungu alisema sijaona kwamba vitu havijakaa vizuri, ni pale aliposema si vema kwa mwanaume kubaki peke yake.
Read the book of Genesis. Read the book of Genesis.
Wewe soma kitabu cha Mwanzo.
When he created the animals,
Baada ya Mungu kuumba wanyama, akaumba jua, akaumba milima,
created the sun, created the mountains, the Bible said, and God saw it was good.
Biblia inasema kwamba na Mungu akaona kwamba vitu vyote ni vema.
And after he had created Adam,
Baada za Mungu kuumba Adamu,
he says, I see it's not good for man to be alone.
akasema naona kwamba si vema kwa huyu Adamu kubaki peke yake.
I will make for him someone, a helper, who resembles him.
Nitamtengenezea msaidizi anayefanana naye.
And the Bible says, you can read that in Genesis chapter 2.
Biblia inasema, hiyo unaweza kusoma Mwanzo 2.
The Bible says that God caused Adam to fall asleep.
Biblia inasema Mungu akampiga Adam na usingizi mnono.
And when Adam was asleep,
Adam alipokuwa amelala usingizi, Biblia inasema
the Bible says God operated upon Adam,
Bwana akafanya upasuaji kwa Adamu.
and he took Adam, one of Adam's ribs.
Akachukua mmoja ya mbavu za Adamu,
And with that rib,
na pamoja na hiyo mbavu,
that rib which was part of Adam,
hiyo mbavu ambayo ilikuwa sehemu ya Adamu,
that rib was part of Adam.
hiyo mbavu ambayo ilikuwa sehemu ya Adamu
It was not something that God took from somewhere else.
haikuwa kitu kingine ambacho Mungu alienda kuchukua mahali pengine, ilikuwa ni sehemu ya Adamu.
It was part of Adam. The Bible says, with that, God made Eve.
Biblia inasema pamoja na hiyo sehemu Mungu akamfanya Hawa.
Amen.
Amen.
And then he made Adam to get up.
Kisha baadaye akamwamsha Adam.
And Adam, when he got up, and when he saw Eve, look at what Adam exclaimed.
Adam alipoamka, alipomwona Hawa,
See how he exclaimed.
angalia namna gani Adam alishtuka akashangaa.
It is really good to read that.
Ni bora kusome,
I know my time is going to an end now, but let me read that.
muda wa kawaida wetu umekwisha,
Genesis chapter 2.
lakini ngoja niwasomee tu Mwanzo 2.
Genesis chapter 2.
Mwanzo sura yake ya pili,
If you read verse 23, see how Adam exclaims.
kama ukisoma mstari wa 23, hebu sikiza, angalia vile Adamu alistaajabu.
And Adam said, "This is now bone of my bone
Na Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa wa mifupa yangu
and flesh of my flesh."
na nyama katika nyama yangu.
Amen.
Amen.
This is now bone of my bones
Hii sasa, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu,
and flesh of my flesh.
huyu ni nyama wa nyama zangu.
Amen.
Amen.
Eve as the spouse of Adam.
Hii Hawa ni product, yani ni tukio.
No, spouse.
Okay, ni bibi ya, asante, ni bibi wa Adam.
And Eve is part, is made of Adam.
Na Hawa alifanywa kutokana na sehemu ya Adam.
Now, in the book of Corinthians, Paul is teaching us,
Katika kitabu cha Wakorinto, Paulo anatufundisha kwamba, na anasema
and he's saying that there was a first Adam and there was a last Adam.
kulikuwepo na Adamu wa kwanza na vile vile kuna ule Adamu wa mwisho.
And Paul is saying Adam was the husband for Eve.
Paulo anasema Adamu alikuwa mume wa Hawa, akionyesha kwamba
And he's showing that now Jesus Christ is the husband of the church.
Bwana Yesu Kristo ndiye mume wa kanisa
And he is the last Adam.
na huyu ndiye Adamu wa mwisho.
There was a first Adam and there was a second Adam.
Yaani kuna Adamu wa kwanza na kuna Adamu wa pili.
And this second Adam is also the last Adam.
Huyu Adamu wa pili ndio Adamu wa mwisho.
And this last Adam is Jesus Christ.
Huyu Adamu wa mwisho ni Bwana Yesu Kristo.
And the first Adam had a spouse,
Na huyu Adamu wa kwanza alikuwa na mke, bibi,
and that spouse was taken out of himself.
na huyu bibi alitolewa kutoka ndani yake mwenyewe.
This Adam was the bone and the flesh of the first Adam.
Huyu Hawa alikuwa ni mfupa na nyama ya yule Adamu wa kwanza.
Now, the second spouse, the Church of Christ, the Church of Jesus Christ, who is also the spouse of Christ,
Sasa huyu bibi ama mke wa pili, ambalo ni kanisa la Kristo, kanisa la Bwana Yesu Kristo, ambalo na yenyewe ndiye mke wa Bwana Yesu,
must be made of the same bone and the same flesh.
na lenyewe linapaswa kuundwa kutokana na nyama ile ile na mfupa ule ule wa huyu Bwana Yesu.
Now, Jesus Christ is the Word.
Yaani Bwana Yesu Kristo ni neno.
This is what we are taught in the book of John.
Hii ndio ambayo tunasoma, tunazungumzia katika kitabu cha Yohana
In the beginning was God.
kwamba hapo mwanzoni kulikuwako neno, ili neno lilikuwako,
God was the Word. The Word was made flesh.
ili neno likafanyika mwili.
Jesus Christ is the Word of God.
Yesu Kristo ndiye neno la ulimwengu.
Now, if Jesus is the Word of God,
Hivi kama huyu Yesu Kristo ndiye neno la Mungu
and he is the last Adam,
na yeye ndiye Adamu wa mwisho,
and this last Adam must have a spouse.
na huyu Adamu wa mwisho anapaswa kuwa na mke ama bibi.
The spouse of the first Adam
Huyu mke wa Adamu wa kwanza
was made of the flesh and bones of the first Adam.
alitengenezwa na nyama na mifupa ya huyu Adamu wa kwanza.
The wife of Jesus Christ must be made of the bone and the flesh of Jesus Christ.
Huyu mke wa Yesu Kristo na yeye vile vile anapaswa kutengenezwa kutokana na mifupa na nyama ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Which means you and me, we all must be made
Maana yake ni kwamba wewe na mimi, sisi wote tunapaswa kuwa tumetengenezwa ama tumefanywa na nyama na mfupa wa Bwana Yesu Kristo.
by the flesh and the bone of Jesus Christ. What is the bone and the flesh of Jesus Christ?
Sasa mfupa ya Bwana Yesu Kristo na nyama yake ni nini?
It is the Word of God.
Ni neno la Mungu.
Amen.
Amen.
So there is no other possibility for the church to resemble Christ.
Hakuna njia nyingine kwa kanisa
Kufanana.
kufanana na Kristo Yesu.
There is no way for the church to resemble Christ
Hakuna njia nyingine kwa kanisa kufanana na Kristo
if the pure word of God is not planted down.
kama tu neno safi la kweli la Mungu linahubiriwa humo ndani.
Amen.
Amen.
And that word of God, it was given to the apostles.
Na hilo neno la Mungu lilipewa mitume.
Amen.
Amen.
We read a few weeks ago
Wiki chache zilizopita tulisoma
that the apostles, the 12 apostles, when Jesus was sending them, the Bible says in Matthew chapter
kwamba mitume, wale mitume 12, Yesu Kristo alipowatuma,
Don't go to the Gentiles.
Msiingie kwa mataifa, muendee tu wa Israeli.
Go to Israel. Go and look for the lost sheep of Israel.
Maana Mungu anatafuta yule kondoo aliyepotea wa Israeli.
Don't go to the Gentiles.
Msiingie kwa mataifa.
Which means don't go to Europe.
Manake msiende Ulaya, msiende Marekani, manake msiende Afrika, wala msiende Australia, wala msiende huko Mashariki ya Kati.
Don't go to America. Don't go to Africa. Don't go to Australia. Don't go to the Middle East. Only to Israel.
Muendee tu Israeli.
Amen.
Amen.
And then on the day of the Pentecost, when the apostles received the Holy Spirit,
Hivyo siku ya Pentekosta mitume walipopokea Roho Mtakatifu hawakuwa 12, walikuwa 11.
they were no longer 12. They were 11. There was one person missing.
Kulikuwa mtu mmoja alikosa pale.
Amen.
Amen.
Now when we go to the book of Acts,
Sasa ukisoma Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 9, Matendo ya Mitume 22,
Acts chapter 9, Acts chapter 22, Acts chapter 26, when you read the testimony of Paul,
Matendo ya Mitume 26, unaposoma ushuhuda wa Paulo na unaona kwamba Paulo ni yule mtume ambaye Yesu alichagua ili kuweza kueneza ile namba ya 12.
and you see that Paul is the apostle that Jesus chose to complete the 12, to take the place of Judas.
Paulo ndiye alichukua nafasi ya yule Yuda.
And Paul, the Lord told him, don't go to Israel.
Sasa Paulo, Mungu akamwambia usiende huko Israeli, hawatakuamini.
They will not believe you. I'm sending you to the Gentiles.
Wewe Paulo nakutuma kwa mataifa.
And Paul is the apostle for the Gentiles.
Hivyo Paulo ni mtume wa mataifa.
Paul is our father in the faith.
Paulo ndiye baba yetu wa imani.
Amen.
Amen.
That is why you see Paul writing to the Romans.
Hii ndio sababu unaona Paulo akiwaandikia barua Warumi,
You see Paul writing to the Ephesians.
unaona Paulo akiwaandikia Waefeso,
You see him writing to the Colossians.
unaona Paulo akiwaandikia Wakolosai,
He's writing to the Corinthians.
unaona Paulo akiwaandikia Wakorinto,
He's writing to the Philippians.
unaona Paulo akiwaandikia Wafilipi.
Because he was the apostle of the Gentiles.
Aliwaandikia hivyo sababu yeye Paulo alitumwa, alikuwa mtume wa mataifa.
If you are a preacher,
Kama wewe ni mhubiri, utahubiri kama Paulo.
you must preach like Paul. If you don't preach like Paul, you are a rebel.
Usipohubiri kama Paulo, bali wewe ni mwasi.
You are a rebel.
Wewe ni mwasi.
You are a false teacher.
Wewe ni mwalimu wa uongo.
You are a false prophet.
Wewe nabii wa uongo.
You are a false apostle.
Manake wewe ni mtume wa uongo.
If you are a true apostle, if you are a true apostle, you will preach the doctrine of Paul.
Kama wewe ni mhubiri ama mtume wa kweli, utahubiri mafundisho ya Paulo.
Amen.
Amen.
The doctrine of the church.
Mafundisho ya kanisa,
Paul was given the work of establishing the doctrine of the church.
Paulo alipewa kazi ya kuweka mafundisho ya kanisa kwa mataifa.
Paul was given the authority to establish the order in the church.
Paulo alipewa mamlaka ya kuweka utaratibu ndani ya kanisa.
How we must elect our pastors.
Namna gani tunaweza kuwachagua wachungaji wetu?
How we must elect our deacons.
Namna gani tunaweza kuwachagua mashemasi wetu?
That is in the Bible.
Hiyo yote imeandikwa katika Biblia.
And this is what Paul had come to do.
Na hii ndiyo kazi ya Paulo alikuja kufanya.
Amen. And when Paul says, I do not allow women to preach,
Amen. Na hivyo wakati Paulo anasema siwaruhusu wanawake kufundisha kanisani,
he's talking from the authority of Jesus Christ.
anasema hivyo kutokana na mamlaka aliyopewa na Yesu Kristo.
Because he was given the authority to establish the order in the church.
Sababu Paulo ndiye alipewa ile mamlaka ya kuweka utaratibu ndani ya kanisa.
And he does not say that it's because a woman cannot be filled with the Holy Spirit.
Na hajasema hivyo kwamba
It's not because a woman cannot be filled with the Holy Spirit.
sio sababu kwamba mwanamke hawezi kujazwa Roho Mtakatifu,
Because a woman can be filled with the Holy Spirit.
sababu mwanamke anaweza pia kujazwa na Roho Mtakatifu.
It is not because a woman cannot know the Word of God.
Hiyo si sababu kwamba mwanamke hawezi kufundisha neno la Mungu.
A woman can know the Word of God.
Mwanamke hawezi kufundisha neno la Mungu.
A woman can know the Word of God.
Okay, mwanamke anaweza kulifahamu neno la Mungu.
The reason is,
Uelewa ni kwamba, sababu ni kwamba,
she was not authorized to preach.
sababu ni kwamba mwanamke hakuruhusiwa kufundisha neno la Mungu, lakini anaweza kujazwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
You may have a good degree, a university degree,
Unaweza kuwa na cheti kikuu, degree kwenye chuo kikuu,
but you cannot come in the president's house
lakini hauwezi kuingia katika nyumba ya rais
or in the president's office
au katika ofisi ya
Say, okay, I want to be your directeur de cabinet
Unaanza ambia rais, unasema okay, mimi nataka kuwa mkurugenzi wa ofisi yako, msimamizi wa ofisi yako, sababu mimi hapa ona nimesoma nina degree kubwa.
because I have a degree. It's not because you don't have a degree.
Si sababu huwezi kuwa kwamba huna hiyo degree ama,
You have not been recruited.
lakini sababu tu ni kwamba haujapewa kazi ya kuwa kiongozi wa ofisi ya rais.
Nobody gave you the contract.
Hakuna mtu amekupatia ile contract.
Amen.
Amen.
So going back to the teaching of the apostles,
Sasa kurudilia ile mafundisho ya mitume
that is what Elijah is doing today.
ndiyo ile kazi ambayo nabii Eliya anafanya leo.
And if we are always saying we must go to the teaching of the apostles,
Na kama siku zote tunakwenda kusema kwamba lazima turudilie mafundisho ya mitume,
we must go back to the practices of the church of the apostles' time.
kwamba tunapaswa kurudilia matendo yote yaliyofanyika ndani ya kanisa la mitume zamani.
This is what the Holy Spirit is doing today,
Hii ndiyo kazi ambayo Roho Mtakatifu ako anafanya leo,
to turn our hearts to the hearts of our fathers.
kugeuza mioyo yetu kwa ile mioyo ya baba zetu.
Amen.
Amen.
Every ministry must do that today.
Kila huduma ya neno leo hii inapaswa kufanya hiyo kazi.
Every true ministry must bring the children of God to the teaching of the apostles.
Kila huduma ya neno leo hii, kila mtumishi, kila mhubiri leo hii anapaswa kuhubiri kulingana na mafundisho ya mitume.
It is a promise.
Hiyo ni ahadi.
I will send you Elijah.
Nitawatumieni Eliya nabii.
It is a promise.
Hiyo ni ahadi.
And he will turn the hearts of the children to the fathers.
Naye atageuza mioyo ya watoto kwa baba zao.
And if you do that, if you believe according to that,
Na kama ukifanya hivyo, kama ukiamini kulingana na hiyo,
then you are a child of the promise.
ina maana kweli kweli wewe ni mtoto wa ahadi.
Then you are part of the promise.
Ina maana kweli kweli wewe ni sehemu ya ile ahadi.
Then the promise is being accomplished in your favor.
Ina maana wazi kwamba ile ahadi itatimia kwa ajili yako.
If you refuse that, you are not a child of the promise.
Kama unakataa hiyo, yaani wewe si mtoto wa ahadi.
Amen.
Amen.
The gospel we are preaching today is a preaching of the promise of God.
Injili tunayohubiri leo ni mafundisho kulingana na ahadi ya Mungu.
And the believers today, they are children of the promise.
Na waumini wa leo ni watoto wa ahadi. Amen.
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 Our hearts must go back
Mioyo yetu inapaswa igeuzwe kwa baba zetu.
to our fathers. We are built on the foundations of the prophets and the apostles.
Tumejengwa juu ya msingi wa mafundisho ya baba zetu mitume na manabii.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
I didn't mean to take 15 minutes, but I did take it. Sorry about that.
Nilikuwa natamani ningechukua dakika 15, samahani nimechukua.
Please remember to read 1 Kings 17, 18, 19.
Msisahau mnaporudi nyumbani, chukueni maandiko matakatifu, someni Wafalme wa Kwanza sura 17, 18 na 19.
If you come after having read that,
Msisahau. Ukikuja kanisani ukiwa umesoma hiyo,
it will be easier for us to close this teaching,
itakuwa rahisi kwetu kumalizia na mahubiri haya,
because we will see what Elijah was doing at that time.
sababu hapo tutaona kile ambacho nabii Eliya alifanya wakati huo. Mungu awabariki. Basi tutasimama tukiimba kwa kifupi tu wimbo ule wetu wa kila siku, jina moja 91, sauti kwaya, nyimbo za wokovu 91, alafu tutaomba baadaye tunamalizia.